Mkutano wa kamati kuu uliomalizika mjini Dodoma jana usiku, ambapo hatua hiyo ya kujiuzulu imesababisha baadhi ya viongozi wa chama kupoteza nafasi zao, akiwemo aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Yusuf Makamba pamoja na katibu wa itikadi na uenezi Captain John Chiligati. Mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa kamati kuu chini ya mwenyekiti wa chama taifa Dr. Jakaya Kikwete majira ya saa 5 usiku, aliyekuwa katibu mwenezi na itikadi Captain John Chiligati akajitokeza tena kwa waandishi wa habari na kueleza yaliyojiri katika mkutano huo ulioketi kwa siku mbili ukijadili mambo mbalimbali ya chama na siasa.
Kulikuwa kuna agenda ya hoja na haja ya kufanya mageuzi ndani ya chama. Sasa katika kujadili hiyo agenda, kamati kuu ikaamua kwamba ili tuweze haya mageuzi yaende sawa sawa tunayotaka ndani ya chama, sisi wote tunajiuzuru. Kamati kuu inajiuzuru, secretariat inajiuzuru. Kama tulikuwa na matatizo ya maadili, tulikuwa na matatizo ya nidhamu, kama nilivyosema vijana wanajisemea semea tu huko mitaani. Sasa ndio safari imeanza kusahisha mambo yote hayo, na tumeanza kwa kumpa nafasi mwenyekiti awe ajenge timu mpya.
Hata hivyo, Chiligati amesema mkutano wa halmashauri kuu ya CCM utaanza leo, ambapo wajumbe wa mkutano huo watapata fursa ya kutoa maoni ya mswada wa kamati ya marekebisho ya katiba pamoja na kufanya tathmini ya uchaguzi. Mvua inayoendelea kunyesha mkoani Mara imeendelea kusababisha madhara kwa wananchi kwa kubomoa na kuezua nyumba 39 katika vijiji vya Kulwaki na Mazami wilayani Musoma. Mvua hiyo pia imebomoa msikiti wa Kulwaki na vyumba viwili vya madarasa vya shule ya msingi Mazami, huku familia zilizoathiriwa na mvua hizo hazina sehemu za kuishi na zinakabiliwa na uhaba wa chakula. Msaada wa haraka unahitajika ili kuokoa maisha ya wananchi ambao nyumba zao zimebomoka na vyakula kuharibika, huku wengine wakilazimika kulala nje kwa kukosa makazi.